Hello guys, mambo vipi? I hope ni wazima wa afya. Kwa majina naitwa Latifa Isa, ni mwanamitindo lakini najishughulisha na swala zima la fashion and design. Hivyo napenda kuwakaribisha kwenye channel yetu pendwa ya TZ Fashion, na siku ya leo mpendwa wangu nimeweza kukuwekea mishono ya bwanga. Kwa hiyo tukae hapa pamoja tuangalie mishono yetu mizuri ambayo nimeweza kukuwekea siku ya leo, na kama ndio mara yako ya kwanza kuangalia video hii, basi tafadhali naomba bonyeza maandishi ambayo yameandikwa subscribe yako chini ya hii video ili usipitwe na video zetu kila tunapokuwa tuna upload video. Maana TZ Fashion tuna upload video za mishono mizuri kila siku, tuna upload hapa mishono mizuri. Lakini pia utaweza kupata nafasi ya kutoa maoni yako na ushauri, mishono ambayo unataka, basi tafadhali weka komenti yako hapo chini ili nijue kabisa mnataka mishono aina gani. Kwa mshono wote utakao kuwa unautaka, unaweza kuweka komenti yako hapo chini na sisi moja kwa moja tutakuletea mishono ambayo utakayokuwa umeitaka. Lakini kama utakuwa umeipenda video nzima ya mishono ya bwanga, basi unaweza kuweka comment ambayo ina vimotomoto vingi au vikopakopa, ukiashiria kwamba mishono yote niloweka hapa umeweza kuifurahia. Sasa nataka tuende tukaangalie mishono yetu mizuri kabisa ya bwanga ambayo nimeweza kukuwekea siku ya leo. Bwanga zinakuwaga ni free size na mtu yoyote anaweza kavaa. Bwanga inaweza ikawa ukaweka bwanga lakini shati yake ikawa ni ndefu au shati yake ikawa ni fupi. Vile vyovyote ambavyo utakavyokuwa unavaa basi utaweza kupendeza. Unaweza pia ukavaa na koti. Kwa hiyo bwanga inaweza kuingia sehemu yoyote ile. Kuna wengine ambao hawapendi kubana. Kwa hiyo hata kama unavaa bwanga, bwanga inakuwa nyingine hazibani. Nyingine unakuta zinabana juu, chini zinaachia. Nyingine unakuta hazibani, ziko full. Kwa hiyo unaweza kuvaa na ukapendeza sana. Kama hiyo hapo tunaona hiyo ni shati yake ni ndefu. Kwa hiyo unaweza kuvaa hiyo na ukapendeza sana. Na unaweza kuvaa ofisini, sehemu yoyote unaweza kuvaa na ukapendeza sana katika mtoko huo wa bwanga hizi ambazo nimekuwekea. Lakini bwanga hizi zinapendeza sana zikiwa zina rangi tofauti tofauti. Kama hapo nimeweza kukuwekea rangi nyeupe, lakini pia kuna rangi nyekundu kama utapendelea kuvaa rangi nyekundu kama hiyo. Unaona hata viatu ni simple. Kwa hiyo yani bwanga unavaa na viatu simple. Tofauti na mavazi mengine lazima utafute kiatu, maybe high heels, lakini bwanga unaweza ukavaa na ukapendeza, na unaweza ukavaa na kiatu kifupi au kiatu kirefu ukapendeza sana. Hiko ni kitambaa kimoja lakini kuna tofauti hapo. Mnaona kama hiyo hapo ni ndefu, yani I mean hiyo shati yake ya juu ni ndefu na kuna ile iliyopita shati yake ya juu ilikuwa fupi. Na hiyo hapo tunaona hapo jamani, hiyo ni top ya juu ni top. Kwa hiyo pia unaweza ukavaa na top na ukapendeza sana katika muonekano wako. Tukienda na bwanga nyingine, kuna hiyo hapo. Hii iko full jamani. Hii iko full kutoka jeje mpaka bwanga. Mikono yake si umeiona? Kwa hiyo yani utakapokuwa ndani ya TZ Fashion utakuwa unajifundisha aina nyingi nyingi. Tumezoea kwamba bwanga zinakuaga tu mikono yake ni ya kawaida, lakini unaweza ukavaa bwanga na top, lakini pia unaweza ukavaa bwanga na mikono mirefu au mifupi, au ukadesign vile vyovyote, ukaweka puto katika mkono au ukaweka tu ngazi mbili, ngazi tatu kutoka juu kwenye bega au kutoka katikati kwenye kiungio, unaweza ukapendeza. Lakini pia unaweza ukachanganyia rangi. Kama hapo tunaona rangi ya manjano na nyeupe. Kwa hiyo ni vile ambavyo wewe mwenyewe utakavyotaka ndivyo utakavyopendeza. Lakini angalia usizidishe sana madoido, maana ukizidisha sana urembo inakuwa inaboa, inatisha. Unaweza tu ukatengeneza kama ni designer, ukatengeneza tu mikono peke yake au ukamix kama hivyo, rangi mbili, rangi tatu, ukaa tu na mtu anapendeza sana katika muonekano wake. Hiyo unaweza kuivaa kama suti. Ndani unaweza kuvaa na body suit, juu ukavaa hivyo na ukapendeza sana katika huo muonekano. Kuna kama hii hapa nyingine tunavyoona. Hiyo mikono imekuja kuunganishwa kwa juu mpendwa. Sio kwamba imeanzia ndani. Imeunganishwa kwa juu. Ni puto lakini imeunganishwa kwa juu yake. Tukiangalia hapo hiyo designing imeshika, alafu huku mkono mwingine umekuwa ni mrefu. Kuna hii hapa amazing. Jamani hii ni nzuri sana. Hata ukiangalia top mikono yake imefit sana na sehemu husika. Tukienda katika bwanga nyingine ambazo nimeweza kukuwekea, kuna hiyo hapo ambayo ni white pamoja na red. Nilizungumza hapa jinsi rangi hii inavyoweza yani mtu unavaa na kuwaka.
Rangi ya black pamoja na white pamoja na red. Lakini pia unaweza ukamix kama hivyo pamoja na yellow, ukaweka red na pamoja na yellow na ikaingia vizuri kabisa na ikapendeza. Kuna hii hapa nyingine ya white. Angalia hapo pembeni huo mkono ulivyoweza kukaa, amematch. Yaani hiyo inaitwa full, amematch. Bwanga hii pia imeweza kumechishwa juu pamoja na chini, manjano hapo tunaona imeweza kupendeza sana. Lakini pia unaweza kuvaa na kitenge kama hivyo, ukaekea na lesi na ukawa una muonekano mzuri kabisa. Tukienda katika bwanga nyingine kama hiyo hapo ya cream. Umeona eh? Kwa hiyo bwanga zinakuwa za aina mbalimbali na zinakuwaga nzuri kabisa. Unaweza ukavaa. Watu wengi wanakuambia mimi naogopa kuvaa bwanga lakini sijui bwanga nitavaa na nguo gani. Natumai hapa sasa umeshapata idea ya kuweza kuvaa bwanga yako na vile ambavyo utakavyokuwa umevaa. Maana wengine mtu anakuambia bwanga hawezi kuvaa sababu hajui anavaa na nguo gani. Kwa hiyo kama una bwanga yoyote ile, unaweza ukadesign ya juu top, ukavaa na top, ukavaa na koti, koti tu lisiwe refu sana, unavaa tu koti la size la kawaida sana, ili tu upate muonekano wa ile bwanga yako itakavyokuwa imekaa. Kama kuna nyingine kama hiyo hapo tunaona jamani, muonekano wake ni mzuri na unapendeza. Umeona hapo eh? Nadhani hapo utakuwa umepata idea. Bwanga pamoja na koti lake. Koti linakuwa fupi, haliwi refu mpaka chini. Kama unaweka refu mpaka chini, hakikisha kwamba hii suruali inabana. Haibani sana, inabana kidogo ili kuacha kuweza kuweka na muonekano. So umeona hata hiyo hapo pia bwanga yake imekuwa ni koti lake limekuwa fupi. Lakini pia unaweza kuvaa na koti. Bwanga unaweza kuvaa na koti na ukawa na muonekano mzuri kama hivyo ambavyo tunaona hapo. Kuna nyingine hiyo hapo ambayo ina mifuko pembeni. Tunaona ehe, mifuko hapo pembeni tunaona hivyo ni nzuri, muonekano wake pia ni mzuri. Kwa hiyo unaweza kuvaa. Kwa hiyo maana nikakwambia TZ Fashion tunakuja na mabadiliko kukuelewesha jinsi ya kuweza kudesign mishono ya aina mbalimbali, lakini pia unaweza kuvaa bwanga nyeupe na ni nzuri sana bwanga nyeupe kama hiyo tunaona hapo. So umeona hiyo bwanga nyeupe ilivyokuwa. Kwa hiyo nimeweka nyingi nyingi hapa kidogo. Kuna hiyo hapo nyingine pia ni nzuri na ina muonekano mzuri wa kuvutia. Kuna nyingine bwanga nyeupe ni hii hapa ambayo tunaiona. Angalia, umeona hiyo outfit yake ilivyokaa, ni nzuri inavutia sana. Tukienda hapa tunaona hizo hapo. Yaani I mean kwamba ziko bwanga nyeupe nzuri sana ambazo zimeunganishwa kama mfano wa jumpsuit. Ni nzuri na zinavutia. Nyingine hazijaunganishwa. Unavaa tu bwanga peke yake na top. Unakuwa unapendeza kama hivyo tunaona jamani. Ni nzuri sana hizi na zinavutia sana. Mimi mpendo wangu sina la ziada. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Niwatakieni siku njema. Kama kuna chochote unaweza kucomment hapo chini ili tuende pamoja, tuende sawa. Natumaini video hii itakuwa imekufurahisha sana. Shukrani sana.